Tunaendelezwa katika masomo yetu ya kurejeshwa amani iliyopotea, amani iliyoharibika. Mikutano hii katika siku hizi 14 imejengwa katika neno la kurejesha amani iliyopotea. Ndugu yangu, yawezekana ulikuwa na furaha lakini saizi hauna furaha. Amani yako imepotea. Sasa yuko Mungu mbinguni anayeweza kurejesha furaha yako na amani yako iliyopotea inaweza kurudi tena. Haleluya. Somo la leo sasa linasema hivi: dakika 5 baada ya mtu kufa kinatokea nini? Yaani dakika 5 baada tu ya mtu kufa kinatokea kitu gani? Baada ya kufa mtu kinatokea nini? Yaani hili swali limekuwa gumu kwa kila mtu. Yaani kila mmoja anaamini vile alivyopokea, vile anavyoamini. Lakini leo tunaenda kuona katika neno la Mungu dakika 5 baada ya mtu kufa kinatokea nini? Tumuite Yesu. Baba mwema uketie mahali pa juu mbinguni, watoto wako wa mtaa huu wa Chididimo tumekuja mbele zako tena. Tunaomba Yesu uzungumze nasi. Mimi ni wakala wako, nimesimama hapa, lakini mnenaji mkuu ni wewe. Roho wako Mtakatifu akatuongoze kwa kila hatua. Tukitoka siku ya leo tukapate kukuona wewe Yesu kupitia maandiko yako. Tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Kifo kimekuwa gumzo kwa kila mtu leo, kuanzia viongozi wa dini, marais wa nchi, wanasayansi, madaktari na hata wapagani wasiosali. Leo kimekuwa ni gumzo, watu hawaelewi wafanye nini, haya mambo yakoje? Na madhehebu yako ya aina mbalimbali, na yao yamekuwa na misingi yao, na wanasema vya kwao, kila mmoja anasema vya kwake. Lakini leo hii tunaenda katika Biblia. Biblia inatuambia kitu gani? Habari kuhusu kifo. Mtu anapokufa kinachotokea ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wengine wanasema kwamba mtu anapokufa anakuja sasa malaika anauliza wewe ni wa nani? Akisema mimi ni wa mtume au ni wa Mwenyezi Mungu, huyo apigwe anaachwa. Lakini wengine wanasema kwamba mtu akifa anaenda moja kwa moja mbinguni. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema kwamba mtu akifa roho yake inakwenda mbinguni, lakini mwili wake unakwenda mavumbini, kabrini. Sasa leo tunataka tuone Biblia sasa inasema nini. Mimi nitaenda kwenye Biblia tu, wala sitahangaika na vitu vingine. Unajua haya mafundisho ndugu zangu niwaambie, yanakuja kwetu kutufundisha, kutuelekeza, kutuelimisha nini cha kufanya ili tuweze kutembea katika njia ile ya Bwana wetu Yesu Kristo anayotaka sisi tutembee. Yaani tusiwe watu ambao tumeshindwa kuwa na mwelekeo. Yaani ni mafundisho mazuri na hayabagui mtu. Mtu yeyote yule anasikiliza mafundisho haya, yeye mwenyewe ndiye anafanya maamuzi ya kufata neno au ya kufata maisha yake. Wala hatumlazimishi mtu. Ndugu zangu wapendwa, nikwambie, angalia tu, tulijifunza siku ya kwanza neno la Mungu. Hili neno la Mungu linafundishwa kila sehemu. Yaani kila kona unaikuta Biblia. Leo hii na sisi Wakristo wote tunaamini katika Biblia. Wewe ukisoma neno la Mungu hili linakupa ukweli wote, hakuna uongo katika neno la Mungu. Yaani wewe fata tu neno la Mungu, imetosha. Hapo ndipo penye kila kitu. Maana tulijifunza kwamba neno la Mungu ndiyo pumzi ya uhai, na hiyo ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Tupo pamoja ndugu zangu.
Naam.
Ni neno la Mungu peke yake. Sasa tunajiuliza, na watu wengi unajua leo wamefuata misimamo yao. Wamefuata misimamo yao ile waliozaliwa nayo, yale mapokeo yao, hawaangalii kitu kingine Hawaangalii neno la Mungu, wanachoangalia ni ile misimamo walionayo. Sasa sikiliza. Kwanza ujiulize, mtu ni kitu gani? Mimi ni binadamu hapa. Mimi ni mtu. Mimi ni nani? Tuangalie katika Biblia inatuambia nini? Mtu ni nini? Mwanzo 2 fungu la 7 inatuambia nini? Mtu ni nini?
Mwanzo 2 aya ya 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
ya ardhi.
Akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, yaani haya mavumbi haya ambayo tunayaona chini. Bwana Mungu akatufanya sisi kwa haya mavumbi. Alafu baada ya kuchukua haya mavumbi akapuliza pumzi yake, na hiyo pumzi ni ya uhai. Kwa maana hiyo ukichukua haya mavumbi ukajumlisha na pumzi ya Mungu, sasa mavumbi sasa yakapuliziwa pumzi ya Mungu, kinatokea nini? Uhai. Kwa hiyo ndiyo sisi tunatembea. Kwa hiyo sisi ni mavumbi. Sisi ni mavumbi, alafu tukapuliziwa pumzi ya uhai, alafu tukawa nafsi nini?
Hai.
Hai, tukatembea. Kwa hiyo tunatokana na mavumbi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa sikiliza. Sasa mimi ni mtu, wewe ni mtu. Sasa hichi kifo ni kitu gani tunachokisema? Mtu anapokufa kinatokea nini? Kifo ni kitu gani? Zaburi 146 fungu la 3 hadi fungu la 4. Sasa tuone hiki kifo ni nini? Ndiyo?
Neno la Bwana lasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Nasemaje? Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hana wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka hurudia udongo wake.
Ndiyo?
Siku hiyo mawazo yake yapotea,
Ehe. Kwa hiyo wakuu wote wanakuwa na wenyewe ni mavumbi, ni udongo, alafu wamepuliziwa pumzi ya Mungu wakawa hai, alafu siku yoyote uhai ufanya nini?
utoweka.
Utoweka. Kwa maana hiyo tulikuja kuangalia sasa mtu ni nini? Mtu ni udongo, ukiongeza pumzi ya Mungu anatokea mtu hai ambaye tunatembea sasa hivi hapa. Lakini sasa ukichukua tena huyo huyo mtu ambaye leo sisi tunamheshimu, tunamtumikia, tunaona kwamba mtu ni maridadi, mtu ni kitu cha furaha. Sasa huyo mtu katika Zaburi 146 imetuambia sasa huo udongo huo ukiuondoa pumzi, yani udongo ukiondoa pumzi, kinachobaki ni maiti, maana hakuna tena kitu kinachoonekana. Na ndio maiti ile hata ikizikwa huwa ikioza inakuwa nini? Hamna kinachoendelea, ni mavumbi tu. Kwa hiyo yale mavumbi yale ukiyaondolea pumzi, kinachobaki ni nini jamani ndugu zangu? Ni maiti. Aha, kumbe pumzi inapotoka basi ni maiti. Sasa je, hiyo roho au hiyo pumzi inapotoka inaenda wapi? Isaya 2 fungu la 22 inatuambia nini? Hiyo pumzi sasa au hiyo roho inapotoka inaenda wapi? Ehe.
Isaya 2 mstari wa 22,
Ndiyo.
neno la Bwana linasema, mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake, kwa maana hudhaniwaje kuwa ni kitu?
Ehe. Ehe. Yaani mwanadamu pumzi yake i katika nini?
Pua zake.
Pua zake. Huyo, yani pumzi inapotoweka hakuna kinachoendelea. Unajua mwanadamu hata ulinge kiasi gani, hata ufanye lolote, starehe zote, lakini sisi tunapaswa kunyenyekea miguuni kwa Yesu, maana yeye ndiye aliyetupa sisi pumzi, akatupa uhai. Leo tunatembea kwa sababu ya huyu aliyetupatia uhai, pumzi ya uhai. Ndio maana tunatembea. Kwa hiyo hatuna haja ya kujivuna, kujidai sisi ni kitu. Ikiwa pumzi itatoweka ghafla sasa hivi, hakuna kinachoendelea. Na ndio maana nikwambie ndugu zangu, ni bora umshikilie Mungu ambaye anakuambia ukweli, utembee naye ili uweze kuwa na amani, kuliko kumtumainia mwanadamu ambaye hana pumzi. Yeye wakati wote hufa.
Wakati wote ubaki maiti, hana lolote. Lakini ukimshikilia Mungu ambaye anagawa pumzi, wewe unatembea kifua mbele ukitegemea nguvu zake. Yeye anakuimarisha, unatembea. Mwanadamu ni kitu gani hata nimuogope mimi? Lakini Mungu ni Mungu. Mwanadamu asikubabaishe.
Haleluya.
Hana kitu. Eti anakuambia kwamba usifanye hivi, usiachana na maneno ya binadamu. Fata neno la Mungu linasema nini? Lolote lililo ndani ya Biblia lifate, tena liheshimu. Lililoandikwa ndani ya Biblia litii. Usihangaike na mwanadamu ambaye anatumika. Jana tuliona wakati mwingine shetani hutumia wanadamu wanakuwa vibaraka wake. Kwa hiyo wewe huoni hilo ni pambano kubwa? Unapoambiwa soma Biblia, wewe hausomi Biblia, unasoma kitabu kingine, huoni hilo ni pambano? Huoni ni pambano kubwa hilo? Ndugu yangu, je, nikupe kisa kimoja. Yaani hiki kisa ni cha mtu wangu wa karibu sana. Yeye alipokuwa familia yao walikuwa sio watu wa kusali, sio wa kwenda kanisani. Yaani hawalijui kanisa, hawajui chochote. Ila wanachunga ng'ombe, wakiamka wanachunga ng'ombe, wanakula, wanalima bustani, wanalima mahindi, maisha yao yako hivyo. Sasa rafiki yangu huyo siku moja akaamua kwenda kanisani. Alipoenda kanisani sasa, kanisa ambalo liko karibu yao pale, alipoenda kanisani akaambiwa, wewe umechelewa kuja kanisani, haujawahi kuja kanisani, unatakiwa uanze kupata mafundisho ya kanisani. Sasa alipofika kanisani akaambiwa usisome kitabu chochote zaidi ya hiki kitabu. Akapewa kitabu alichopewa. Alichopewa kile kitabu akaanza kusoma. Siku moja akiwa anachunga ng'ombe, akasikia mahubiri yanahubiriwa kama haya, mahubiri yanayomtaja Yesu ndani ya Biblia. Akaendelea kusogea, akasikiliza yale mahubiri, yale mafundisho yote. Akasikia siku hiyo hiyo kwamba hivi kumbe kuna kitabu Biblia ambayo inasomwa. Hiyo Biblia nitaipata wapi? Akamsogelea yule mchungaji aliyekuwa anahubiri, akamwambia naomba nipate Biblia. Mungu akamsaidia. Yule mchungaji akamwambia, sasa ninakupa Biblia yangu hii takatifu, kaisome. Akaenda usiku, akaenda akasoma Biblia yake. Aliposoma Biblia, kila anapofungua neno la Mungu anakutana na maneno ya ajabu ambayo alikuwa hajawahi kuyaona. Alipoendelea kusoma Biblia, ndipo akajua kwamba lazima nifate Biblia inavyosema. Akaanza kuwatafuta waliokuwa na ubiri, akaanza kuangalia mpaka akapata walipo, mpaka kanisa lao, akaenda kuabudu. Alipoendelea kuabudu akajua ukweli, akaenda kuwasimulia pale kijijini kwao kwamba habari zile za ukweli. Baba yake aliposikia mtoto wake amebatizwa, akamfukuza nyumbani, akasema nilikuwa nimekuandaa vizuri uwe mtu mkubwa, lakini kwa namna hii hapana tena. Mtoto yule akachapwa, muda huo akiwa mtoto alichapwa. Unaambiwa mpaka leo kuna alama katika mwili wake, kuna alama katika mwili wake za viboko ya baba yake. Na baba yake alimpiga kwa kamba fulani zile, kuna kamba moja zinatengenezwa nzuri ambazo wakati mwingine huwa wanapigiaga hata punda wakiwa wanafanya kazi. Akapigwa akaachiwa alama. Alipokuwa anapigwa akaambiwa usije ukaenda tena kusali huko, akasema sawa. Baadaye tena anatoroka anaenda. Siku alipokutana na fungu lililoandikwa kwamba mwanadamu pumzi yake humrudia Mungu na mtu huyo anakuwa maiti, akaogopa akasema kumbe mwanadamu hana faida, acha nimfate Yesu. Na leo napenda kuambia huyo rafiki yangu ni mtu anayehubiri habari njema za Yesu, na alienda kijijini kwao akawahubiria, anaendelea kuwahubiria habari za ukweli. Ndugu zangu, najua kuna wengine hawajui hata kusoma na kuandika, lakini wanapokea mapokeo. Lakini ikiwa utapata nafasi ya kusoma, hata hujui kusoma, mwambie mtoto akufungulia akusomee, ujue ukweli wa neno la Mungu, muamini Yesu, Yesu atabadilisha maisha yako. Haleluya. Sasa twende. Biblia inasema mtu anapokufa roho yake inaenda kwa Mungu, au inasemaje? Mhubiri 12 fungu la 7. Tuone hapo inasema nini. Mhubiri 12 fungu la 7. Mhubiri 12 fungu la 7.
Mhubiri 12 fungu la 7, neno la Bwana lasema, nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa,
Ndiyo. Ndiyo. Haya mavumbi sasa huirudia nchi kama yalivyokuwa, ehe.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho sasa ya yule mwanadamu aliye hai humrudia Mungu wa mbinguni aliyeitoa. Sasa unaweza kujiuliza kwamba huyu Mungu anasema sasa kila roho itakufa, haya mambo yakoje? Hebu tuangalie. Unajua kwanza roho anayoisemea Mungu, hii roho ndio ile ambayo kwa Kiingereza inaitwa spirit, soul. Yaani roho ile ambayo kwa namna nyingine niseme, nitoe mfano wa baskeli. Baskeli ukiwa unaendesha imejaa upepo, au pikipiki au gari, lakini ukafungua ule upepo ukatoka, tairi linabaki likiwa tupu, likiwa lina upepo, likiwa halijajaa, linalala kabisa chini. Sasa vile ambavyo upepo ulifunguliwa ukatoka, ndivyo kama roho umrudia Mungu, maana tayari umetoa pumzi. Pumzi haipo tena, yani ile hewa yote haipo, hauna tena cha kupumua, basi unabaki kuwa mtu nini?
Maiti.
Mfu, hauna kitu chochote. Kwa hiyo roho inayoongelewa hapa ni ile kama upepo. Ndugu zangu niwaambie, Mungu anasema kila roho itakufa. Unajiuliza kwamba kila roho itakufa. Ezekieli 18 fungu la 4. Kila roho itakufa, ehe.
Anasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Yaani roho zetu zote, kila mmoja hapa ni wa Baba. Yeye kila mmoja hapa ni wa Mungu. Yaani haijalishi uweje, wote sisi ni wa wema, waovu, wote ni wa Baba. Lakini habari ni kwamba kila roho itendayo dhambi itakufa. Yaani dhambi na Baba haviendani kabisa. Dhambi ni za yule mchafu joka tuliyemsoma jana. Dhambi haikai kwa Bwana. Lakini tunajiuliza kwamba je, mtu anapokufa kweli asikii neno lolote wala haoni lolote? Mhubiri 9 fungu la 4 hadi la 6. Tunaona hapo hivi mtu hasikii, haoni. Unajua watu katika msiba waga watu wanalia, wanalia pale msibani, anasema unajua anatusikia. Nilienda kwenye msiba siku moja tukaketi chini, akasema nyie endeleeni kuimba kwa nguvu, maana mnapoimba hivi ndio marehemu kule anafurahi kwenye kaburi, anafurahi kabisa. Lakini mnapopunguza kuimba mnamtesa, mnatesa kule. Kwa hiyo imbeni kwa nguvu. Watu wakakazana kuimba kwa nguvu. Je, anasikia lolote? Neno la Mungu inasemaje? Mhubiri 9:4 hadi 6.
Neno la Bwana lasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ehe. Fungu la 10.
La 5 na la 6.
Mhubiri 9, ehe. Endelea.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Walio hai wanajua watakufa, ehe.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Sasa wafu hawajui neno lolote.
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Hawana ijara tena, maana hata kumbukumbu zao zimesauliwa.
Mapenzi yao na machukizo yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Hawana jambo lolote tena lililofanyika chini ya jua.
Aya ya 10
Yaani maana machukio yao yote yamepotea, kila kitu hakipo tena.
na mstari wa 10, lolote mkono wako utakalopata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu huendako wewe.
Ndiyo, fungu la 10. Ndiyo. Haleluya. Ni kwamba wewe ukishakufa, yule mtu amelala kabrini hajui neno lolote. Si umesoma Biblia imesema? Hajui neno lolote wala lolote, machukio yake hayapo kabisa. Yule amelala, pumzi imeshatoka, amekuwa tu kawaida kama alivyotoka. Yaani hakuna chochote kinachoendelea. Lakini habari njema ni kwamba sasa lolote mkono wako patalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, maana hakuna shauri huko kuzimu uendako.
Zote.
Yaani mtu akisha kufa huko kuzimu hakuna kinachoendelea. Kitu cha kufanya ni sasa. Kama hujawahi kumpa mzazi wako zawadi, ndugu yangu, kampe sasa hivi. Kama hujawahi kumpigia mzazi wako simu, kampigie. Wengi leo hata wazazi wao hawajawanunulia suti, hawajawanunulia magauni mazuri wa mama zao, hawajawapa zawadi ya maua, hawajawapa pesa, hawajawatumia muamala wa M-Pesa. Wanatulia, wanasema maisha ni magumu. Sasa utashangaa siku ya msiba, huyo mtoto ananua suti ya baba, ananua kiatu kizuri cha baba, anampaka mafuta mazuri ya marashi, baba apendeze kwenye jeneza. Wakati wa uhai wake hakufanya hivyo. Sasa anahangaika, anaanza anasema mama yangu huyu, mama yangu alinilea, alinizaa. Anaanza kutuma M-Pesa kwenye msiba ili kumzika mama yake. Na wakati akiwa hai alishindwa kumnunulia mama yake hata kitenge cha waksi. Ni tabia mbaya hiyo ndugu yangu, badilika. Inatakiwa umtunze mama yako angali hai. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Usisubiri akifa. Eti unapamba kaburi, unaweka maua. Haya ni muda wa mtoto wake kuweka maua. Watu wanapita, watu wanapita wanaweka maua. Wakati wa uhai wake hata sebule yake ilikuwa haina ua hata moja. Kochi lake mama amekalia kochi la mbao mwanzo mwisho, hata kochi hana. Kwenye msiba ndo nahangaika, maturubai yako wapi? Mikeka iko wapi? Shingapi jamani, changieni hela. Naenda kuzika mama yangu, naenda kuzika bibi yangu. Ulikuwa wapi wakati wa uhai wake? Tabia hiyo haipaswi kwa mwanadamu yoyote anayepuliza pumzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana kubadilika.
Amina.
Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote.
Haleluya.
Tulikuwa na maombi hapo Dodoma siku moja. Tuliita wanawake wote waje kwenye maombi. Kila mwanamke aje. Tulipotangaza yale maombi, wa dini zote waje. Wanawake walifurika, walikuja. Sasa kuna mama mmoja, mama mzee, watoto wake wamemwacha muda mrefu. Yaani takribani miaka 3 hawampigii simu, hawamtumii hela. Mama anahangaika, anakaa nyumba ya manyasi, anakaa nyumba ya udongo, chakula hana, anahangaika hangaika tu kulima vimboga vyake apate chakula, anaombaomba anapata, hajawahi kumpigia. Yule mama aliposikia tangazo inatangazwa kanisani kwamba Jumapili patakuwa na maombi maalumu kwa wanawake, tutaombea watoto wetu, tutaombea waume zetu, tutaombea kazi zetu. Mama aliposikia ile tangazo, unaambiwa alivyokuwa ananisimulia, anasema niliposikia ile tangazo mtumishi, nikasema na mimi Bwana leo hii mpaka kieleweke kwa ajili ya watoto wangu. Wameniacha muda mrefu, naomba Mungu na mimi unijibu. Mama alichokifanya akajipanga siku ya Jumapili. Unajua anatokea mbali, yaani mpunguzi, alafu kwa chini yake kile kijiji nimeshakisahau. Mama hana hata nauli ya kutoka kule kwenda Dodoma, na Dodoma tulikuwa tunafanyia Kizota kanisani. Anatembea kwa mguu kutoka kule, anatafuta kwenda kwenye maombi ili Mungu amsikie watoto wake wafanye kitu. Mama alipoondoka anaanza kutembea. Alipoanza kutembea, na hiyo siku tulitangaza hii siku ni kongamano la maombi, wanawake tutafunga na kumlilia Mungu wa mbinguni atende mambo kwa ajili yetu.
Yule mama akaondoka, hajala chakula, anatembea kwa mguu, anasema leo na mimi Mungu naomba unitendee. Akiwa hapa njiani, ametoka kijijini, akafika mpaka pale Mpunguzi stendi, akatembea, anasogea, anasogea, akashangaa simu yake inaita. Ana simu yake, ana kasimu kake hivi kadogodogo. Akashangaa simu yake inaita. Alipoangalia simu yake, akaona ni kijana wake, akapokea simu. Halo mama, nimekukumbuka usiku sijalala. Mama, naomba nikutumie hela. Mama akaanza kucheka. Akasema nitumie mwanangu. Mama akaenda, akashangaa hela inaingia kwenye simu. Akaenda akatoa. Yule mtoto alimtumia 50,000. Akaiweka, akasema nimepata nauli, ninaondoka. Mama anaondoka, amepanda daladala akiwa na furaha moyoni. Akiwa ndani ya daladala, simu ya pili kaita. Mama, naomba nikutumie hela za siku nyingi mama yangu. Watoto hao, amezaa watoto wanne na wote wametawanyika, wameolewa, wameoa, wana vitu vyao wanavyofanya, lakini wamesahau mama yao kijijini. Sasa mama akaanza kufululiza simu za watoto. Wa kwanza akatuma 50, wa pili akatuma 20, anakuja mwingine anatuma 15, akaendelea mpaka watoto wote wanne wakaisha kabla hajafika Kizota. Yaani yule mama mimi alinitoa machozi aliponipa ule ushuhuda. Tukaingia kwenye maombi. Tukamaliza yale maombi. Tukaenda kwenye futari. Mama anakuja na nikimbia ananiambia nina habari njema mtumishi. Ulipotangaza haya maombi tu, mimi nilimwambia Mungu, na mimi leo naomba Mungu anitendee kwa ajili ya watoto wangu. Wanikumbuke, wamenisahau. Na nikiwa njiani ananisimulia hayo mambo sasa yalivyotokea. Tukaruka ruka kumshangilia Mungu. Ndugu zangu niwaambie, nimesema hivi kwa ajili ya watoto waliosahau wazazi wao. Kama unataka kubarikiwa, fanya sasa hivi kwa wazazi kabla hawajalala mavumbini. Kwa hiyo tunajifunza ni kwamba huyu mwanadamu anapokufa na kuwa mavumbi ni sawasawa na mbwa, ni sawasawa na mnyama, tunafanana wote, ni mzoga tu, sisi ni sawa sawa, wala hakuna chochote. Lakini leo watu wanatoa heshima kubwa kwenye maiti, kwenye nini? Ndugu yangu, fanya wakati huu, fanya wakati huu. Lakini angalia huu uhai sasa. Kumbuka uhai wa mtu ni sawa na upepo. Biblia inasemaje? Mtu akifa na kuaje? Katika Ayubu 7 fungu la 7 mpaka fungu la 10 tutasoma. Ayubu 7 fungu la 7 mpaka fungu la 10. Inasemaje?
Ayubu 7 mstari wa 7 hadi wa 10, neno la Bwana lasema, kumbuka ya kwamba maisha yako ni upepo,
7. Ndiyo. Ndiyo. Maisha yako ni upepo.
jicho langu halitaona mema tena, jicho lako huyo anionaye halitaniangalia tena, macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Ndiyo. Ndiyo. Sitakuwapo.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Ndiyo. Yaani anayekufa hatazuka tena kabisa. Kufa ameshakufa, mambo yake yameisha, hakuna kinachoendelea.
Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahala pake hatapajua tena.
Na wala nyumbani kwake hatapajua tena. Huyu mtu akifa, mtu akifa ndugu yangu, amekufa. Ukiona kwamba mtu anakufa alafu anakutokea, ujue sio yeye, huo ni mzimu. Huyo ni shetani mwenyewe, yule wa jana tuliyemsoma, mjanja. Anakuja kwa habari njema, anakuambia. Na ukiona anakutokea, ujue kabisa umekutana na shetani uso kwa uso siku hiyo usiku. Achana na hizo fikra za ajabu. Watu wengi wameamini hivyo vitu, wamehangaika, wamehangaika, hakuna kilichoendelea. Mwanafunzi wetu mmoja wakati tunafundisha shule moja huko, akaja analia, akaniambia, madam sikiliza, nina shida. Usiku nimelala, nimetokewa na baba yangu. Na huyu baba yangu alikuwa ananipenda sana. Mimi ni kijana wa kwanza nyumbani kwetu. Alikuwa ananipenda.
Na sasa amenitokea, sikiliza maneno aliyoniambia. Ameniambia hivi, nitafute mbuzi mkubwa niende nikachinje pale kwenye kaburi lake. Kwa hiyo madam, nimekuja kwako, naomba unisaidie niondoke niende nikachinje mbuzi. Tena nimeambiwa mbuzi mkubwa, nimetokewa na baba yangu kabisa. Nikamwambia huyo ni shetani amekutokea. Haelewi tu, anasema hapana. Nikamwambia ni shetani, ngoja tuombe. Tukaomba. Nikamwambia nenda darasani vizuri, ikifika siku ya Ijumaa tutaketi tutajifunza vizuri. Akaenda darasani. Alivyoenda darasani akaendelea kusoma. Usiku tena akaota ndoto tena vile vile ametokewa, anaambiwa akachinje. Akarudi kwangu akaniambia, sasa nikwambie, hata masikio yangu sioni kama yanasikia, naona mwalimu akifundisha asisikii chochote. Nikamwambia huyo ni shetani, anataka uondoke. Sasa ametumia hizo njia ili uzidi kuamini kwamba ni baba yako, sio baba yako. Tukaanza kujifunza neno kwa neno, kila kitu tukajifunza. Nikamwambia sasa nataka nikwambie hivi, kama huyu Mungu ninayemwamini mimi anasema ukweli katika Biblia kwamba mtu akifa amekufa, mambo yote yameshapotea, hana kumbukumbu lolote. Kama ni muongo, nakwambia hivi, masikio yaendelee kuuma, yaendelee kuuma na uendelee kupata taabu. Lakini kama Mungu amesema kweli, leo inakuhakikishia unapona kwa jina la Yesu. Tukaomba na yule kijana, tukashikana mikono katika magoti, tukaomba. Tulipomaliza kuomba, nikamwambia shika daftari zako, nenda vizuri darasani, kasome, utaendelea kusikia. Akaondoka kwa imani, akaenda zake akachukua daftari, akaingia darasani, akaendelea kusoma. Na unajua muda huu alikuwa form 4, moko inakuja wiki lijalo. Akaendelea kusoma, akashangaa masikio yanasikia, mambo yanaendelea vizuri. Na leo napenda kuambia na yeye ni mhubiri wa Injili.
Amina.
Napenda kuambia ndugu zangu, ndio maana hata nikiwa yani ninapofundisha hapa, ninatamani kwamba Roho Mtakatifu akufafanulie vizuri, akuonyeshe ukweli wa neno la Mungu ulivyo. Shetani leo yule mjanja ameingia kwa watu, anapotosha ukweli, hataki wanadamu twende mbinguni, anataka na sisi tuwe kama yeye, wafuasi wake, maana yeye ni mkuu wa ulimwengu huu, lakini yuko Mungu mbinguni. Habari njema ni kwamba huwatumia watu wake kufundisha ukweli mkuu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Amina.
Ndugu zangu, tusipotoshwe na dunia. Mtu akifa amekufa, wala hana kumbukumbu lolote. Sasa tunajiuliza, wafu sasa wako wapi sasa? Je, hawasafiri kwenda mbinguni? Yohana 5:28 na fungu la 29. Yohana 5:28 na 29 inasemaje?
Anasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndiyo? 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 Ndiyo. Yaani watu wote waliomo makabrini watafufuliwa, watasikia sauti yake. Waliotenda mema kwa ufufuo nini?
Wa uzima,
Wa uzima, na waliotenda mabaya kwa ufufuo nini?
wa hukumu.
Wa hukumu. Kwa maana saa yaja, nayo ipo, ambayo watu wote, haleluya.
Amina.
Soma tena fungu la 28, Yohana 5:28 tusome.
Yohana 5:28 anasema msistajabie maneno hayo,
Ndiyo. Msistaajabie maneno hayo, saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
watu waliomo makabrini watasikia sauti ya Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Fungu la 29.
29 asema nao watatoka
Ndiyo. Alafu sasa watatoka
wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
waliofanya mema kwa ufufuo uzima,
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ndugu zangu, wala hakuna hofu. Yaani hata mtu akifa usihangaike, amelala tu. Kuna ufufuo unakuja.
Waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hukumu inakuja ndugu yangu. Luka 23 fungu la 42 hadi la 43. Mbona Yesu alimweleza mwizi msalabani kuwa atakuwa naye peponi? Unaweza ukajiuliza kwa nini sasa ilikuwa hivyo. Soma hiyo Luka inatuambia nini?
Kisha akasema, E Yesu,
Ndiyo. E Yesu,
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia, ndiyo ndugu yangu, Yesu akamwambia, mimi nakwambia leo utakuwa pamoja nami peponi. Unajiuliza mbona aliambiwa hivyo? Lakini kumbuka ombi la yule mwizi msalabani, akamwambia, e Yesu, unikumbuke utakapokuja, utakaporudi. Wakati Yesu, ndugu zangu, wakati Yesu atakapoingia katika ufalme wake, ndivyo yule mwizi alipomuomba Yesu, unikumbuke. Ndugu yangu, kama tunavyojua Biblia Takatifu inasema Yesu alipokufa hakwenda mbinguni siku hiyo. Alilala wapi?
Duniani, kaburini.
Kaburini. Hakwenda mbinguni siku alipokufa Yesu, hakwenda mbinguni kabisa. Ukisoma Yohana 16, Yohana 20 fungu la 16 hadi la 17 inazidi kutuambia Yesu hakwenda mbinguni. Soma tusikie.
Yesu akamwambia Mariamu.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Yeye akageuka akamwambia, ndiyo, Raboni, ndiyo.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu anamwambia Mariamu, usinishike, sijapaa kwenda kwa baba yangu. Kwanza ameshafufuka, akamwambia usiniguse, bado sijapaa. Yesu hakwenda mbinguni, alienda wakati ameshafufuka. Haleluya! Neno la Mungu limesema wazi.
Haleluya.
Lakini tunaona mtu mwingine ambaye ni Daudi. Daudi mwenyewe ni mtakatifu, lakini alipokufa hakupanda kwenda mbinguni. Inatuthibitishia katika kitabu cha Matendo 2 fungu la 29, alafu tutasoma na 34, tuone Daudi yeye mtakatifu alienda wapi Daudi. Matendo 2:29 inasemaje?
Matendo 2 mstari wa 29, neno la Bwana linasema, wanaume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Ndiyo. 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 Alifariki akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
na kaburi la Daudi lipo kwetu hata leo. Na Daudi tangu amekufa ni miaka 3000 iliyopita. Tangu Daudi amekufa ni miaka 3000 imepita. Watakatifu watapewa nini watakapofufuliwa sasa? Watakatifu kama Daudi aliyekufa miaka 3000 imepita, ye watapewa kitu gani? Wakorinto wa kwanza sura 15 fungu la 52 na 53 inatuambia nini? Watapewa nini?
Wakorinto wa kwanza 15 52 na 53, neno la Bwana lasema,
52. Amina.
kwa dakika moja kufumba na kufumbua,
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua,
wakati wa parapanda ya mwisho,
wakati wa parapanda ya mwisho,
maana parapanda italia na wafu watafufuliwa,
parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu kabisa, alafu tutabadilika.
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Haleluya.
Amina.
53.
Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa. Malizia 53.
Maana shariti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
Yaani huu mwili uharibikao, huu mwili wa kufa uvae kuto kuharibika.
na huu wa kufa uvae kutokufa.
Ndiyo. Na huu mwili wa kufa ambao unakuwa mavumbi uvae kutokufa. Ndipo tunaweza kuingia katika Yerusalemu. Kufumba na kufumbua, parapanda ya mwisho italia, na ndipo tutabadilishwa sote. Tutatoka katika mwili wa kufa ili tuvae mwili wa kutokufa.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Sasa tuone kwamba kitu kidogo, maana ya Yesu, tunasema Yesu ndio huo ufufuo. Maana yake ni nini? Kitabu cha Yohana 6:39 mpaka 40. Tumuone linasemaje?
Neno la Bwana linasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani Baba anasema kama yeye anavyotupenda, mapenzi yake asimpoteze mtu hata huyu mmoja.
Mmoja.
Wote sisi atufundishe tujue kweli, tufuate neno lake ili tuwe na uzima wa milele, ili atakapokuja tufufuke, twende kumlaki mawinguni, tumuone Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, hataki kumpoteza hata mtu mmoja.
Amina.
Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Yeye anatupenda wote, habagui. Yawezekana we ni mlevi, ni mzinzi, ni yani kila dhambi. Wewe njoo kwa Yesu hivyo hivyo ulivyo, maana mapenzi yake hataki hata mtu mmoja apotee. Soma kitabu kingine cha Ufunuo 1 fungu la 17 mpaka la 18 linatuambia nini?
Anasema nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo, ndiyo. Nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema,
usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
yaani yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Nilikuwa hai nimekufa,
na tazama ni hai hata milele na milele,
na tazama ni hai hata milele na milele.
nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Tena anasema ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Haleluya.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nikwambia ndugu yangu, usimwogope mwanadamu. Mwanadamu hana lolote, wala hana makao ya kukupeleka. Tembea kifua mbele, mwamini Mungu, wala mtu yote asikudanganye, asikwambie kwamba njoo huku sijui nini. Wewe usiangalie mwanadamu. Unachotakiwa kuangalia ni kumwangalia Yesu. Mlango uko wazi, umefunguliwa kwa sisi wote. Rafiki yangu, jioni ya leo, kaza mwendo uingie kwa Yesu.
Amina.
Sogea umuinue Yesu, umtukuze huyu Mungu mwenye uhai, mwenye pumzi, mwenye mbingu ya kutupeleka.
Amina. Amina. Amina.
Mwanadamu hana chochote, hata hii pumzi hawezi kuizuia. Pumzi ya Mungu ikitoka, imetoka.
Ni kweli.
Hakuna yeyote wa kuweza kuirudisha, ni yeye peke yake Mungu wa mbinguni.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Wala hakuna chochote cha kuogopa. Tembea kifua mbele, usimuinue mwanadamu, usimwabudu, mwabudu Mungu wa mbinguni akupaye uhai na akili na pumzi.
Amina.
Unatembea ukiwa na furaha. Njoo mwabudu Mungu wako wa mbinguni. Wakati waimbaji wanakuja hapa mbele, wakati waimbaji wanakuja hapa mbele, wanakuja na wimbo. Ndugu yangu, pale ulipo, angalia mwenyewe, wala sijasema ya kwangu. Yote niliyosema nimeyatoa kwenye Biblia Takatifu. Hakuna nilichokiongeza zaidi ya kutoa hapa. Ndugu yangu, Biblia imesema wazi, usiogope wauao mwili. Roho zote ni mali ya Mungu.
Naam.
Fanya uamuzi leo, usiogope kifo, maana Yesu anasema ujapokufa atakufufua siku ya mwisho. Leo hii hata upigwe, hata uchapwe fimbo, ufukuzwe nyumbani, utengwe na jamii kwa sababu ya kumwabudu Mungu, yuko Mungu mbinguni atakaye kukombatia, atakaye kushika mkono, atakaye kuheshimisha. Utatembea vizuri, usiwe na woga wote. Jioni ya leo napenda kukualika ndugu yangu, sogea mbele. Yuko Mungu atutakase. Na wale wote wagonjwa wale tuliowatangazia tutakuwa na maombi rasmi, sogeeni mbele, ni wakati wa uponyaji sasa. Bwana wa mbinguni anaenda kutuponya. Unajua mimi nampenda huyu Yesu. Yaani sisi ametupa tu vyombo, vipaza sauti kuongea, kusema ya kwake. Lakini yeye mwenyewe ndiye anaenda kuponya. Yeye mwenyewe ndiye anatibu, yeye mwenyewe ndiye anakupokea na kukumbatia. Sasa unachagua leo. Je, umuogope mwanadamu anayeua mwili, yani mwanadamu ambaye ana lolote, au muogope huyu binadamu? Mwanadamu leo anaweza Piga risasi. Lakini yuko Mungu mbinguni ambaye yeye hashindwi na chochote. Uhai, pumzi ni yake. Sogeeni mbele jioni ya leo.
Amina.
Twende kwa Yesu mimi na wewe.
Twende kwa Yesu mimi nawe.
Hata wewe uliye mbali huko, njoo kwa Yesu, jiponye nafsi yako. Usiogope wauao mwili. Roho zote ni mali ya Mungu. Wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Mwanadamu atakufanya nini? Mshikilia Yesu, msogelee. Yeye ni zaidi ya kila kitu. Usimwogope mwanadamu. Yeye ni mamlaka yote. Yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Karibisha yule mwinjilisti Fikiri pamoja na Mama Kikoti waje hapa mbele kwa ajili ya maombi. Karibu ndugu yangu mpendwa, usimwogope yeyote. Yuko Mungu mbinguni anayepaswa kuheshimiwa na kuogopwa, sio mwanadamu.
Yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zituitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Asanteni sana waimbaji, tunaenda kuomba sasa. Lakini tunapoenda kuomba, napenda kukuambia ndugu yangu, kile kinachokusumbua ongea kimoyomoyo. Wahudumu wa injilisti wanaenda kuomba kwa Bwana ili Bwana akuponye. Yeye ni Mungu wa kila kitu, anaponya. Yeye ndiye anashikilia uhai wetu, ana nguvu, ana uwezo. Lakini jambo lingine, tunataka tujiweke wakfu kwa Bwana. Bwana atushikilie tu watoto wake milele zote. Tufuate neno lake, tutii, tusimwogope mwanadamu, tumuogope Mungu peke yake, yeye anayeshika uhai wetu. Lakini jambo lingine la tatu napenda kukuambia ndugu yangu, ikiwa utapenda kujifunza, tunataka tuna darasa kuanzia asubuhi hapa la kuendelea kujifunza maandiko vizuri, ukaelewa. Yawezekana hujui vizuri, lakini unataka kujua kwa kina, wainjilisti wako hapa kukufundisha. Wewe sasa utapiga hatua nyingine hapa karibu na waimbaji kabisa. Wakati maombi yanaendelea, wewe utapiga, utasogea wakati tunaendelea kuomba. Usimwogope mwanadamu. Unapomkiri Bwana, Bwana anakuheshimisha. Bwana anakupa uhai wake, anakufanyia utakaso mkubwa. Bwana atubariki tunapoenda kuomba. Karibuni.
Wakati wengine mtakuwa mmesimama, sisi tutapiga magoti kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuombe. Baba mwema, Baba mtakatifu unayeketi na kutawala, Baba uliyetuumba sisi kwa sura yako na mfano wako mwenyewe, jina lako takatifu litukuzwe Baba. Jehova, tunasogea mbele zako tukikumbuka agizo lako moja. Ulipokutana na wagonjwa uliwaponya, ukawaambia usitende dhambi tena. Na jioni ya leo imekupasa Kristo kushuka katika mkutano huu. Tangaza ukombozi kwa watoto wako. Baba, mkutano huu uliosimama hapa, wamekuja kwako ukapate kuwaponya magonjwa yao, ukapate kuwaponya dhambi zao, ukapate kuponya ardhi yao, ukapate kuponya nyumba zao. Katika mji huu kuna akina mama wanaumwa Yesu, kuna watoto wanaumwa akiwepo Mariamu.
Baba, mateso yao ni makubwa, vifungo vyao ni chuma, lakini jioni ya leo, ewe mkata minyororo ya Wagerasi, imekupasa kushuka viwanjani hapa. Ponya mkutano huu kwa jina lako Bwana. Wamesimama kwa ushindi mkubwa kutangaza ya kwamba uko Mungu juu uwezaye kuokoa. Nami jioni hii ninasema Yesu, kaponye mkutano huu kwa jina lako takatifu. Na kwa vile uponyaji unaushusha katika viwanja hivi, kuna mahospitali makubwa na madogo, kuna majumba yamefungia wagonjwa. Jioni hii kafungue vifungo vyao. Tunachokuomba Yesu, agiza tena tusitende dhambi. Tumejifunza kanuni za afya, namna ya kunywa maji, namna ya kula chakula, hata namna ya kuvaa. Kristo, maadamu umetufundisha, wewe tuponye tusitende dhambi tena. Baba, naomba kwa ajili ya watumishi wako waliotoka huko na huko humo katika pembe za Tanzania kuja hapa, Kristo, siku ile utakaporudi ukapate kuwalipa kama vile watumwa wema, na uwaite waambie, wainjilisti wazuri, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Maadamu kuna uzima ulio karibu, tengeneza uzima sasa. Sante kwa sababu viwanja hivi vimeponywa kwa jina lako. Sante kwa sababu hakuna atakayelia tena, Yesu u pamoja nao. Lakini tusikizishe maagizo yako katika jina la Yesu. Amen.
Baba yetu mpendwa, rafiki yetu, wana na binti zako, tumekuja kwako tutwae hivi tulivyo.
Amen.
Tumekuja na mizigo yetu kuileta kwako, maana wewe ndiye unayeweza kubeba mizigo. Leo umetoa ujumbe mzito sana, umeweza kugusa mioyo yetu. Tusaidie tusifuate viongozi wa dini, bali tukapate kuangalia maandiko yako matakatifu. Maana hata wewe ulipokuwa hapa duniani uliweza kutumia neno imeandikwa. Tutakase watoto wako, tutumie ya kwamba imeandikwa. Tumechoka kudanganywa na shetani, tumechoka zile hila za yule mwovu. Ametudanganya ya kwamba watu wakifa wanaishi. Leo tumegundua ya kwamba wakifa wamekufa tu. Yesu, kabla hujaja mara ya pili, tunaomba wananchi wa kijiji hiki cha Chididimo wakaweze kuelewa ukweli wako. Wafungue macho yao ya kiroho, wape nguvu ya kiroho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kapinge mafundisho yote ya uongo na neno lako la kweli likasimame imara. Hatuna mashaka, tunaye nahodha mkuu. Hatuogopi kufa kwa sababu Yesu uko pamoja nasi. Baba, tuandae. Hata kama inatokea mtu leo analala, alale katika matumaini. Tunakuita wewe muumba mbingu na nchi, tunakualika wewe mwenye mali yako. Yesu, tawala eneo hili, tawala kila mmoja, fungua kila vifungo, fungua ubongo wetu ukapate kujua jema na baya. Yatosha kudanganywa Yesu, yatosha kudanganya. Ni mipango yako ya kimbingu ya kwamba mkutano wa wiki hizi mbili tuufunue aibu ya shetani.
Amina.
Sasa Yesu, tunakuomba tupatie sauti, tupatie sauti yenye mamlaka, maana wewe ndiye unayetutumia. Sisi ni vyombo tu. Mtumishi wako ulichomtuma amefikisha pasipo kupindisha. Sasa Yesu, ikiwa yupo mtu anayepingana naye, anapingana na wewe Mungu. Na ikiwa yupo mtu ambaye anabishana na mtumishi wako, anaingiza kidole katika mboni ya jicho lako, sidhani kama utamwacha salama. Sasa neema yako itawale.
Amen.
Watoto wako yatosha kubeba mizigo mizito. Watoto wako yatosha kuongea na marehemu. Watoto wako yatosha kutoa sadaka za marehemu. Sasa tutende watu wakiwa wazima. Mfalme wa amani, kama tulifanya hapo nyuma, tulifanya bila kujua. Leo tumejua, tufunulie neema yako. Hivyo kila aliyenyanyua mguu na kukanyaga viwanja hivi, matatizo yote yakaishi. Kama alikuwa na ugonjwa akapone. Kama Mizimu ilikuwa inamsumbua, mjaze nguvu ya Roho Mtakatifu na mizimu isipate tena nafasi kwake. Kama alikuwa na shida ya kutokuelewa maandiko, leo Roho wako Mtakatifu akafasiri. Waimbaji wako wameimba, watoto wako tumesikia. Tufundishe kuyatendea kazi, na tunakualika siku hii ya leo, kila tunapotembea ikawe ni tafakari yetu kwamba Yesu unapokuja sote twende mbinguni. Asante kwa sababu utafanya hivyo, na huko tayari kumuona hata mmoja akipotea. Asante Yesu kwa upendo wako, kwa jina la Yesu, amina.
Basi zile zawadi zetu nawakaribisha tuweze kuwagaia wainjilisti na mpatie Madam Spora hapo ili tuweze kuwagaia wale wageni wetu wote.
Wakati mnapokea zawadi,
Msimame hapa, msimame ili tupate zawadi yetu.
kama kuna watu wanahitaji maombi maalum wataingia pale ndani.
Nitatangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana.
Neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana.
Jipangeni tu mstari hapo ili tupate zawadi yetu vizuri.
Nitatangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana.
Mimi nitatangaza la
Nitatangaza neno la
Watoto
Bwana
Bwana mpaka nizeeke sana sana.
msiogope, zawadi yenu kesho inakuja na nyie
Mpaka nizeeke
oh
mtapata.
sana sana.
sana sana
Mpaka nizeeke sana sana.
sana sana
Mpaka nizeeke sana sana.
sana sana mpaka nizeeke sana sana ni sana sana
Mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana.
Na kesho tutagawa zawadi tena.
sana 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 eke sana sana
Watakao kuja kesho wapya, zawadi zao zipo. Kila unapokuja hapa lazima upate zawadi.
sana sana sana. Hapana, sana sana mpaka nizeeke sana sana.
Nakokomoja ng'ombe ya bupeji nolona na male gete gete. Nakokomoja ng'ombe ya bupeji nolona na male gete gete.
Neno la Bwana Wale wanaohitaji maombi maalum waingie pale ndani. Kama una jambo maalum unahitaji kukutana na wahudumu, karibu.